Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Tunamshukuru sana Mungu ambaye anatukusanya leo hapa kwa adhimisho hili takatifu la misa takatifu. Na adhimisho hili watoto wetu watapata kipaimara kwa mara ya kwanza katika parokia mpya ya Mtakatifu Simon Stock. Na sisi tunamshukuru Mungu huyu aliyetufanya kuwa parokia, na tulishangilia sana kwamba ninakumbuka pale Msimbazi tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu waliposema Mtakatifu Simon Stock Mageti ni parokia, mlishangilia sana. Na yote hii inatia moyo kwamba mlipenda muwe na parokia na mlipenda muwe na huduma karibu, mlipenda muwe na Yesu Kristo karibu. Na hii inatia moyo hata kwa wachungaji kwamba watu hawa wanakipenda kitu hiki na sasa wamekipata na wanashangilia. Na huku kushangilia kuliko kuanza tarehe 7 mwezi wa 7, kushangilia huku kunakoendelea nako leo kuendelee milele. Na kwa sababu hiyo kushangilia huku kuweze kurithiwa na watoto wetu. Watoto washangilie parokia hii, watoto washangilie maendeleo ya parokia hii, watoto washangilie kwa kuitukuza na kumwabudu Mungu katika parokia hii. Washangilie katika kushika imani yao. Washangilie katika kujisikia nyumbani kwao. Na kwa mtindo huu itakuwa vizuri na itapendeza zaidi na zaidi, ili baadaye tukiregea wasije wakasema hawa walikuwa wanashangilia kwa sababu walikunywa soda nyingi. Kwa hiyo ni nguvu ya soda. Nadhani si nguvu ya soda, si ndio jamani? Ni kutoka moyoni kwamba sisi tunataka kuwa parokia. Tunapoadhimisha Dominika hii ya 20 ya mwaka C wa kanisa, watoto wa kwanza kabisa wa parokia hii wanapata kipaimara. Watoto hawa wamepata mafundisho na katekista, wameulizwa maswali na mapadre. Mafundisho haya bila shaka wamefundishwa na wazazi, kama tutakavyothibitisha baadaye kuona kweli wamefundishwa na wazazi tu, wazazi na mapadre na katekista, au ni padre makatekista tu, wazazi walikuwa hawana habari. Na wanasema Waswahili, mwanzo mzuri ni nusu ya safari mnayoiendea. Katika ushirikiano wenu, katika yote mnayoyafanya kwa umoja na upendo, na katika malezi kwa watoto wenu, mnaijenga vizuri parokia yenu, itakuwa ya mfano. Na hatutashuhudia wanaparokia wa Mtakatifu Simon Stock wanashangaa shangaa humo nje. Tutawaona wanaparokia wa Mtakatifu Simon Stock kila mara wanamisi nyumbani kwao, wanapenda kila mara wawe huko. Hii ndio itaonyesha sasa taswira hii ya kwamba parokia hii ni parokia ambayo ni ya kutegemewa, ni parokia ambayo ni ya mfano, na hata mchungaji anayekaa hapa atajisikia nyumbani zaidi, na hata akisafiri ataona kwamba safari za nini niwe nyumbani hapa, kutokana na ninyi wenyewe. Tunapoadhimisha Dominika hii ya 20 ya mwaka C wa kanisa, tumesikia vizuri sana masomo yetu, lakini tuiangalie kwanza injili ya leo.
ambayo ukiichukua ilivyo ukaenda nayo hutaelewa chochote, utakuwa ni mtu ambaye unaelezea kitu ambacho Yesu hakumaanisha kabisa katika maisha yake. Maneno ambayo yanajitokeza katika injili hii, walau hayo matatu. Tumesikia moto katika injili hii, tumesikia ubatizo katika injili hii, na tumesikia amani katika injili. Lakini nasema kwamba Yesu anayeongea hayo ni maneno ambayo yanatoka mdomoni mwake. Nimeleta moto, nina ubatizo wa kubatizwa, halafu sikuleta amani katika dunia hii. Lakini sasa ukisema kalichukua naenda nalo, hutaelewa vizuri, kwa sababu najua kabisa Yesu alipozaliwa wale malaika waliimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani kwa watu aliowaridhia hapa duniani. Sasa kama na amani, kwa hiyo aliona sasa huyu ni mfalme wa amani. Lakini leo tunasikia neno lake, sikuja kuleta amani la mafarakano. Kwa sababu hiyo, usipokaa chini ukatulia na kutafakari vizuri, utatoka na ujumbe ambao haueleweki na kwenda kuvuruga watu. Tuanze na neno hili, nimekuja kutupa moto duniani. Ndio tunavyolisikia hilo, nimekuja kutupa moto duniani. Na katika maisha yetu ya kawaida tutaweza kuangalia na kutathmini kazi za moto. Tunaona moto unatufaidia mambo mengi. Chakula kiwe kitamu lazima kipikwe, au tunataka kula kitimoto vizuri, tunaweza tukachoma, tukasema ni nyama choma kwa kutumia moto. Lakini moto huu kwa wale ambao ni wachimba madini watautegemea. Ili tuwe na dhahabu, tutahitaji moto uweze kuyeyusha na kutoa dhahabu ambayo imegandamana na mawe, ili tupate dhahabu kamili, sio na mawe mchanganyiko. Kazi ya moto. Lakini si hilo tu, tukichukua kwa ujumla kazi ya moto ni kutakasa. Na tukichukua njia nyingine kwamba unaunguza, ili uweze kutakasika lazima uungue. Sasa kwa nini Yesu anasema nimekuja kutupa moto duniani? Moto huu ni upi huo? Ni wa kuunguza, kuteketeza tusipate kitu chochote tena? Moto huu ni moto wa kuleta upya wa mambo katika dunia. Tunaangalia ujio wa Yesu na tunaangalia historia ya wokovu, tunaona mwanadamu amekosa. Tunaangalia dunia yetu ya leo vile vile, bado mwanadamu huyu amekosa. Mwanadamu huyu ana mambo mengi anayofanya kinyume na Mungu. Na tunaangalia katika dunia hii, tunaona maovu, tunaona watu wanachinjana, tunaona watu wanazushiana uongo, tunaona watu wanauana na mtu anaogopa kuliko hata mnyama wa kawaida. Tumeona watu wanazomeana, watu wanadharauliana, watu hawapendani. Na tunaposema moto unafika duniani, ndio huo utukumbushe katika historia ya wokovu. Waisraeli wanatoka Misri wanaenda nchi ya ahadi. Tunaambiwa kabisa usiku waliongozwa na moto. Tunaona Waisraeli hawa Waliofika mlimani Sinai, Musa anapopanda mlimani tunaona moto. Na kwa sababu hiyo, tukija katika Agano Jipya, wanafunzi waoga wanaowaogopa Wayahudi wamejifungia ndani ya chumba wakiogopa kwamba watatujia na sisi watuue kama walivyomuua Yesu. Hawa wameshukiwa na ndimi za moto. Baada ya hapo hawajakaa tena ndani, uoga haupo tena, wametoka nje kutangaza habari njema. Kwa sababu hiyo tunaona moto anaosema Yesu ni moto unaoteketeza maovu yote katika dunia hii. Ni moto ambao unateketeza uhasama, unateketeza unafiki, unateketeza uuaji huo, madhambi yote hayo. Ni moto unaoonyesha uwepo wa Mungu kati yetu. Moto huu unafanya watu hawa wawe ndugu, wajitambue, na kila mtu atambue kwamba mwenzangu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na kwa sababu hiyo nimwombee, na kwa sababu hiyo nimtakie mema, nimshangilie. Kwa sababu hiyo sitasema kwamba amepotea. Na kwa sababu tunaona kwamba sasa moto unapoteketeza, tunachukua kabisa mfano kwamba nina eneo hili nataka nilime, au nataka lina kichaka, labda nataka nichome moto. Utaona kabisa kama hakuna kitu, lakini mvua inaponyesha kila kitu kinachipua upya. Na moto huu ambao anauleta Yesu ni huo moto sasa wa kuteketeza maovu. Ni Mwokozi, ni mkombozi, ni yule ambaye amekuja kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi, ni yule ambaye anataka tusitawaliwe na shetani, ni yule ambaye anataka tuishi kama watoto wa Mungu, tuwe huru chini ya neema ya Mungu. Moto kazi yake hiyo. Ndio maana sasa nimekuja kutupa moto duniani, lakini si rahisi sasa namna utakavyotupwa. Ndio maana tunaona sasa neno la pili linakuja, nina ubatizo ambaye inabidi nibatizwe. Ninajisikia kabisa dhiki kubwa. Inatukumbusha Getsemani, wakati wa Baba, kikombe hiki ikiwezekana kinipite, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Ubatizo huo kwamba atayafanya yote haya kwa mateso, atateseka, atakamatwa, atabeba msalaba, ataenda na msalaba huu mpaka mlima Golgotha. Pale ndipo atakapoweka agano jipya, ili watu hawa ambao ni wapya, Israeli mpya nayoiunda, wanapokusanyika mlimani Golgotha, waadhimishe mateso haya, wayakumbuke mateso haya na watambue yeye ni kuhani mkuu, yeye ni sadaka, yeye mwenyewe ni altare na mwana kondoo, na kwa sababu anachinjwa kwa ajili yetu. Na ndiyo tunayofanya katika misa takatifu tunapokusanyika hapa. Hatuji hapa tu hivi kwamba nimehudhuria misa takatifu, nimeshiriki misa takatifu, na katika kushiriki kwangu nimekuwa mshirika na wenzangu, tupo pamoja na wenzangu. Na hivi haya tunayoishi nje, tunayaishi yale ambayo tunayaamini, ni yale tunayoyaadhimisha, ndiyo haya tunayoyaishi huko na wenzetu. Ndio maana watoto hawa wamejifunza imani Katoliki, walikuwa na katekisimu yao, walikuwa na maandiko matakatifu, waliulizwa maswali, walifanya mitihani. Lakini pamoja na hayo, sasa leo hii wanakuja kupata kipaimara.
Kinamaanisha nini? Kinawathibitisha hawa kwamba ni kweli hawa wanaonyesha utambulisho wa Ukatoliki wao, wamebeba utambulisho. Kwa hiyo ni kweli hawa wanathibitishwa, ni kweli hawa wanapata nguvu. Na ni kwa sababu hiyo tunaona kwamba mafundisho yao si mafundisho ya kwenye katekismu waimbe sasa sakramenti ni sakramenti, alafu ubatizo ni swala yale waliojifunza yale sasa yawe maisha, tuyaone kwa wazazi wao wakiwa kwenye familia, waseme baba tusali, waseme baba saa hizi tunaenda kwenye jumuiya, waseme baba saa hizi ni muda wa kwenda kanisani kushiriki misa. Watambue hilo nyumbani na wazazi, lakini watambue vile vile wakiwa na wazazi wao hao, wakiwa mtaani na rafiki zao, kwamba wao ni Wakatoliki, wanaonyesha ukatoliki wao. Watambue kwamba wanapokwenda shuleni kusoma, wao ni Wakatoliki, kutokana na yale kwamba wayaweke katika matendo na wayaishi. Ndio maana wanathibitishwa katika imani Katoliki, na Roho anayempokea awaongoze waweze kwanza kabisa kushinda maelekeo mabaya, pili waweze kutenda mema hata katika ugumu. Roho Mtakatifu awaongoze. Kwa hawa na sisi hivi tunavyoishi hivi, tunaye huyo Roho ambaye tumempokea kwenye ubatizo. Huyu Roho Mtakatifu huyu ametujia katika Pentekoste yetu kwa njia ya kipaimara, tuweze sasa kuwa na nguvu. Ndio maana tunakuwa maaskari. Askari kila mara ni yule ambaye anabeba silaha zake zote tayari kwa mapambano. Na wakati ule tulikuwa wadogo tunasoma shule ya msingi, tulikuwa tunaimba wimbo mmoja, askari vitani anabeba bunduki, lazima nayo, abebe maji mgongoni, vile vyakula vyote awe navyo, sio kwamba atapika wakati huo, yuko vitani, yuko tayari wakati wote. Kwa hiyo huyu ambaye anapata kipaimara, huyu Mkristo huyu anakuwa ni askari hodari, huyu ana kila kitu na silaha zote, yuko vitani dhidi ya adui mwovu. Kwa Yesu anapotuambia kwamba na ubatizo huyo ametustahilia sisi, au amekuwa sasa amekuwa fidia ya dhambi zetu kwa kifo chake, akatununua sisi ambao tulikuwa utumwani, akatununua kwa kifo chake pale msalabani. Na ndio maana tunajiona sisi sote ni ndugu. Kwa kwanza kabisa tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Pili, tumekombolewa kwa damu ya Kristo. Ndio maana tupo sawa sisi sote, sura na mfano wa Mungu, tumekombolewa kwa damu yake. Ndio maana anasema ili nitengeneze taifa jipya lisilo na mpaka, ambalo halina unafiki, lazima nibatizwe. Ubatizo anaosema ni mateso yake aliyoyapitia pale msalabani. Hilo ndio neno la pili. La tatu, sikuja kuleta amani bali mafarakano. Kwa nini? Kwa sababu Waingereza wanasema kwamba katika dunia hii mtu ambaye ameshikilia mavilema yake ni mpinzani mkuu. Tunaingia katika Kwaresima, tunasema jamani, tushinde vishawishi vyetu kwa kufunga, kwa kutoa sadaka, kwa kusali. Bado tunashikilia vilema vyetu. Mama Kanisa anatualika kila siku katika nyaraka mbalimbali kwamba sasa hivi tunaingia katika majadiliano na madhehebu ya Kikristo, majadiliano na dini ya asili ya Kiafrika hii. Kuna dini ya asili ya Kiafrika ipo. Majadiliano haya tunapoingia huku, lengo letu kwamba hata kama mtu huyo anataka kuwa Mkristo, awe Mkristo kutoka moyoni. Maana la sivyo Mkristo huyu Ni Mkristo wa kuhudhuria misa takatifu wakati kama huu, lakini anaporudi nyumbani ana imani nyingine, mchanganyo, anachanganya. Na mtu kama huyu ni mtu wa kuhalalisha mambo yake, anahalalisha kila wakati. Angalia yule mlevi, yani mlevi yule ambaye amezoea ulevi, ambaye anapolewa yani kwenye familia yake shida, atakavyotumia kanisa Katoliki kwa ajili ya kuhalalisha ulevi wake. Si tumeruhusiwa? Umeruhusiwa nini? Unaharibu mafundisho ya kanisa. Tumeruhusiwa sisi kunywa, kulewa, tumeruhusiwa. Umeruhusiwa na nani? Napigana na familia yako, unatesa watoto wako, unajidhalilisha, hutaki kuacha haya, ila unasema kwamba tumeruhusiwa. Unahalalisha kila wakati, kuhalalisha. Au mchanganyo, mchanganyiko kanisani, ushirikina. Wanandoa wanafunga ndoa hapa, lakini wanapoenda nyumbani tayari wanatafutiana kila mtu. Kuna neno moja kule kusini wanalitumia, mwanamke huyo anamtafutia mume wake limbwata, awe chini ya mikono yangu niweze kumcontrol mimi, nikohoa tu sasa, unasemaje mke wangu? Anaenda kwa mganga wa kienyeji, lakini ni Mkristo, ni Mkristo. Wale ambao wanang'ang'ania mavilema yao, hawa lazima watakuwa kinyume na ujumbe wa Mungu. Ndio huu si amani tena, kuna mvutano. Yule ambaye anasema wewe umekosea leo katika dunia hii ni mbaya kwangu, napenda kusifiwa kila siku. Bwana, unakoenda wewe sio mzuri. Tunasema kwamba kama Wakristo lazima tuongozane kwenda mbinguni. Lakini sasa unapomwambia wewe umekosea, ndugu yangu, wewe umekosea, anasema nini? Huyu mbaya kwangu, namnunia, taki hata kumuona. Unaona vitu kama hivyo, kwamba neno la Mungu linatuambia tusiwe marafiki wa matendo ya giza, tuyaweke hadharani. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 11, tuyaweke hadharani. Maana yake kuyaweka hadharani, kuyakemea, na unapoyakemea wewe unakuwa hatiani. Ndio hiyo Yesu anayo isema hivi, yule ambaye anamfuata kwa ukaribu anazomewa, yuko tayari kupigwa. Tunayaona katika dunia, hata katika familia. Ndio maana nasema kwamba kwenye familia mfarakano, baba na mama na mwanawe, tunayaona hayo mifarakano hiyo. Ukienda sehemu nyingine ukasema kwamba mimi nataka niwe padri, ni shida kwenye jumuiya hiyo. Kwa namfuata Yesu hivi, wewe unakuwa adui wa familia. Ni Wakristo wote. Kwa sababu hiyo Yesu anachoongelea hapa ni kwamba ujumbe wa Mungu ni ujumbe ambao unakata, ni mkali na unakata kama upanga mkali. Unakatakata mambo yote yale ambayo ni mabaya na watu hawako tayari kuyaachia. Hawa ambao hawako tayari kuyaachia wanaingia katika vita. Na wanapoingia katika vita hakuna amani hiyo hapo. Tumeshuhudia Wakristo ambao wanachomwa moto, tumeshuhudia Wakristo ambao wanazomewa. Ndio maana leo hii tunaadhimisha kila wakati wafia dini ambao walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Ni kwa mtindo huu anaoeleza kwamba giza na mwanga haviwezi kukaa pamoja kwa wakati ule ule, haiwezekani. Ndio hiyo anachoongelea hapa. Kwa hiyo amekuja hapa anaposema kwamba nisikuja kuleta amani bali mafarakano, ni kwa mtindo huu kwamba ujumbe wake huo utafanya watu wasielewane, kwa sababu tu wanapokuwa mbele ya hawa matendo yao ni mema, haya yanaumiza matendo mabaya hawa. Kwa hawa ambao ni wabaya wanakuwa kinyume na wale ambao wanafuata yale yanayowapasa kama watoto wake. Na Ndio maana tunaweza tukaona somo hili la Injili linaendana vizuri sana na somo la kwanza. Nabii Yeremia anaongea wazi, anawaambia watu, ninyi watu ninyi, angalia, tukiangalia huku tunaona hawa Wababiloni wanatuvamia, na wakati huo huo tunaangalia watu wanakufa njaa. Enyi maaskari, hamwezi kufanya chochote kilichopo ili muweze kuokoka, ili wasije wakaangamiza mji wao wenu huu. Kilichobaki sasa ni kujisalimisha. Wamekuja wale wazushi tena wengine wale ambao tunawakuta hata katika maisha yetu, ambao tunazushiana mambo na kuchafuana, ambayo yapo yalikuwepo wakati ule mpaka leo. Wanaenda kwa mfalme, huyu jamaa huyu anakatisha tamaa wa askari wetu, ni nani anahitajika afe, na kwenda nakamatwa na kutupwa kwenye kisima. Hili tatizo, hawa watu hawataki kupokea ukweli na wanampoteza nabii wa watu. Na tunaona watu wema katika jamii kama huyu Ebed-Meleki. Ebed-Meleki ni mtu mwema mwenye kusimamia haki. Yule anasema hodi mfalme, hawa jamaa wamefanya si haki, wametenda kitu kinyume. Yule mtu huyu anaenda kumuua, wanamtupa tu hivi hivi. Ni mtu anayesimamia haki, na misemo ipo, yule anayesimamia haki adumu. Ndio haya anayopata katika maisha. Na kwa sababu hiyo tuwe na jamii yenye kina Ebed-Meleki wenye kuangalia haki. Na Yesu ndiye anachokisema hapo kwamba sisi watu hawa, Wakristo hawa, tusitetemeke katika kutetea imani yetu. Tuwe ni watu wa kuishi imani yetu. Lakini ukiangalia watu saa hizi wanaanza kubadilisha imani ambayo najua kabisa wana Simon Soka watafanya hicho. Hatutaona wana Simon Soka wanaanza mwanzoni, mnaanza nyinyi parokia mpya. Na leo atatangazwa paroko yenu vizuri kabisa hapa, atasimikwa. Atakaposimikwa hapa, kwa nyinyi ni parokia mpya, mambo yenu yawe mapya. Achana na watu ambao wanawavuta wanasema huko ndio kuna kupata hela za bure. Kwamba naenda na wallet yangu hii naanza kupunga upepo hivi tu ili hela ziingie huko. Mnafanyeni kazi, sio wavivu. Fanya kazi utapata pesa hizi. Fanya biashara kwako tudogo utapata chakula. Lakini ya mama ya mko kwenye ibada mko hivi tu. Eti unavuta hela zinakuja kwa upepo wa kisulisuli. Utakiona kisulisuli chenyewe kama utakiona hata siku moja ngo upate. Na hiki ndio kinatutesa, watu wanahangaika. Na ninyi watoto wenu hawa wa kwanza hawa muwasimamie kweli kweli. Muwaone kila Jumapili hawa wakue. Unajua ni watoto nyie, Waingereza wanasema nyinyi ndio mapayonia wa parokia hii. Yaani ndio mnaandikwa kwa mara kwanza, nyinyi ndio wa kwanza. Umesikia? Umesikia watoto? Ninyi ni wa kwanza kupata kipaimara hapa. Na kwa sababu hiyo muonyeshe mfano, msije mkachukua. Na kuna wazazi wengine ambao ni wadhaifu kabisa katika imani, lakini nimeambiwa kwa ukienda pale wakikuwekea mkono utakuwa na mabasi 20, mabasi 20 haya ngo, hakuna Mungu wa wavivu. Na vile vile kusema Roho Mtakatifu kule nitakwenda kumpata, utampata Roho Mtakatifu kule, wewe sali utampata Roho Mtakatifu popote pale ulipo. Ndio maana unaposikiliza mazungumzo kati ya Nikodemo na Yesu, sema Roho huyo anavuma kokote kule penda kama upepo unavyoona. Na huyo ndiye anayekuongoza, ndiye anayekukumbusha ya kufanya. Kwa hiyo tusidanganyike na dunia hii kama watu ambao akili zetu zimeshapotea. Wanake unaweza kusema kwamba sasa kuna magonjwa ya akili mengine yameanza kutujia. Kuvunjika vunjika na uzee.
Na kwa sababu hiyo, simama pale ulipo, ishi imani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa.